Kabla hujaenda Santiago, mimi nikisema niingie deep,
Ndio. Mm.
niingie deep kabisa, deep kabisa.
Mm.
Ndo hapo sasa lazima kuna watu watasema labda tuko upande fulani, tuko upande tofauti. Ndio maana nimeacha kutoa ile elimu ambayo nataka niitoe, kwa sababu kuelewa huu mgogoro wa Afrika Mashariki ya Kati ni mgogoro mgumu sana na una mambo mengi sana, alafu una muda mrefu sana, haujanyooka sana kama ulivyo mgogoro wa kule Urusi na Ukraine ama mgogoro wa Taiwan na China.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa ukiangalia, tulizungumza mwanzo kabisa ya kwamba tatizo kubwa ni dini, na ambayo imechochea sana sana sana, kwa sababu katika Uislamu, mimi ni Muislamu niko Afrika, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Mimi ni Mwafrika mweusi na mimi ni Muislamu niko Afrika, na wale ndugu zetu pale Mashariki ya Kati na wenyewe pia ni Waislamu, umeona?
Mm. Mm. Sawa.
Hasa katika Uislamu wote sisi, mimi ambaye niko Afrika na wale ambao wako pale ni ndugu,
Mm.
sio? Umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Umeelewa? Ni ndugu.
Mm.
Na wengine Wakristo wengine duniani ambao wanaisupport Israel, hawaisupport Israel kwa sababu labda ni wananufaika na Israel, kwa sababu ya mambo ya kiimani.
Mm. Mm.
Biblia imewagawa watu katika makundi matatu.
Mm.
Wakristo wanaunganishwa na Wayahudi kwa sababu ya Biblia. Lakini Wayahudi hawatumii Agano Jipya, watumia Agano la Kale ambao wao wanaita Tanakh ama Mikra.
Mm.
Kwa hiyo Wakristo duniani wanasapoti kwa sababu Yesu huyu ambao wanamfuata wanasema kwamba alizaliwa pale na alifia pale akafufuka baadaye akapaa mbinguni pale pale.
Mm.
Na baadhi ya makanisa yako pia pale na baadhi ya nini ya makaburi yake yako pia pale.
Mm.
Sasa lakini ukisema vitabu vimesema watu wabariki Israeli.
Mm.
Ukibariki Israeli basi unawe pia unakuwa umebarikiwa. Alikuwa anaandika hivyo, hatujui aliandika hivyo kwa na maana gani. Sasa Wakristo wanaisupport Israeli kwa sababu hiyo, kwamba wameunganishwa katika misingi ya kidini, na pia vile vile Waislamu wanaisupport Palestina kwa sababu hiyo, wameunganishwa katika misingi ya kidini kwamba Mtume Muhammad aliwahi kufika pale.
Ndio. Mm. Mm.
Hakufika pale physical, lakini ndotoni katika maono yake aliwahi kufika pale. Nyinyi mnafahamu zaidi, sitaki kuzungumza zaidi katika upande huo. Sasa wote hawa wameunganishwa katika misingi hiyo. Lakini Waislamu wanaona Wayahudi hawapaswi kuwa pale, pale sio kwao katika historia, kwamba pale wali watu ambao walifika. Ukirudi nyuma kipindi huyo Abraham ama Ibrahim ambaye alitokea Uru ya Kaldayo ama the Chaldeans ama wa Kaldayo alifika pale miaka mingi katika historia, na baadaye alinunua ile ardhi kwa wakabaki kuwa pale na uzao wake ukaanzia pale. Sasa ukiangalia katika historia, mara kamo akaisha kwa na Sara huyo, baadaye akazaa na Ajla ama Ajili, mtoto ambaye ni Ishmaeli.
Mm.
Kuna ambao wasema Waarabu wa leo ndio Ishmaeli ambaye alifukuzwa katika familia ya Ibrahim, kwa sababu mke wa Ibrahim ambaye ndo Sara alisema kwamba huyu mwanamke ambaye umezaa naye ameanza kunidharau. Yaani kwamba naam.
Tusiende sana huko.
Okay, tusiende sana huko. Sasa mimi jambo ni hivi. Nilikuwa najaribu kugusia kwamba solution ni nini, kwa sababu
Nikuulize swali. Nakuuliza wewe kama wewe. Israeli kuna Waislamu hawapo?
Wapo 17% ni Waislamu pale.
Mhm. Palestina?
17%
Palestina?
wapo huko, si ndio wengi zaidi.
Aha, sasa nakuuliza swali unipatie majibu. Nakuuliza wewe. Kwa hiyo Waislamu wa Israeli wanakubaliwa kwamba wauawe na watoke pale kwenye nchi yao, sababu waishaishi pale.
Santiago, lengo la ndio maana nilikuwa nazungumza pale.
Nipatie jibu kwanza, nimekuuliza.
Ngoja Santiago. Twende taratibu. Historia inasema kwamba hata sasa hivi katika ulimwengu wa sasa hivi Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mpoki, Mpoki. Samani Mpoki.
Kabla sijaendelea, nitapoteza pointi yangu hapa.
Nisikilize Mpoki. Nisikilize Mpoki.
Haya, twende.
Tusifate historia, nimekuuliza swali. Tusifate historia. Ni swali fupi sana tu, majibu yake ni mafupi.
Naomba nijibu swali. Naomba nijibu swali sasa.
Majibu yake ni mafupi sana.
Naomba nikujibu sasa. Kulingana na resolution ya Umoja wa Kimataifa ya 948, sawa, walisema hivi: Mpalestina ana haki ya kuishi pale, Myahudi ana haki ya kuishi pale, wote wanayo haki ya kuishi pale.
Ndio. Ndio.
Sasa wakaenda moja kwa moja, kama wote wana haki ya kuishi pale, tufanyeje ili waishi kwa amani, kusiwe na vita?
Aha.
Wakapendekeza mambo yafuatayo. Wakasema yaundwe mataifa mawili, Mpalestina awepo na Israeli iwepo, two state solution. Sio, umeelewa? Baada ya hapo yakaundwa hayo mataifa, Israeli ikaanzishwa. Israeli ilipewa asilimia kama nadhani kama 55, asilimia 55, asilimia zilizobaki 45 kama sikosei, wakapewa Wapalestina. Sio, umeelewa? Wapalestina baada ya masaa 48 wakasema hapana, hawa watu hawafai kuwepo hapa, ili eneo sio la kwao, hawa watu wameletwa. Mataifa ya ulimwengu wa Kiislamu kama saba wakaungana kwa lengo la kuwafuta, kuwaondoa Wayahudi pale. Sio, umeelewa? Kuondoa Wayahudi pale. Ndio vita vikawa vimeanza hapo mpaka hivi tunavyoongea.
Sawa. Sasa Mpoki, Palestina Wakristo wapo hawapo?
Wapo kwa uchache sana.
Aha. Sasa
Ngoja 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 ngoja. Unajua Palestina iko ndani ya Israeli.
Ndio, mimi nimekuuliza Palestina iko ndani ya Israeli.
Wako ni 2% tu nadhani,
Yaani hata akiwepo mmoja au wawili, wapo hawapo?
1% au 2% ya Wakristo pale mashariki ya pale Israeli.
Jibu ni moja, jibu ni moja kwamba wapo.
Wapo wachache.
Yaani hata wakiwepo wawili watatu, wapo hawapo?
Wapo.
Aha. Sasa hapo hapo tunazungumza tu, yalipokuwa yakifanyika maandamano ya Waislamu dunia nzima, kuna Waislamu walioandamana Israeli kwamba kwa nini Palestina inapigwa.
Israeli maandamano pale si ya kila siku tu.
Sasa nikwambie kitu kingine Mpoki, ndio maana nimekuambia haya masuala ya Afrika Mashariki na Kati sita nani Israeli na Palestina, mimi sitaki kuyasikiliza haya. Watu wanauana bure, wanauana bure Mpoki, wanachokigombania hakipo. Umeona?
Mm.
Yaani hakipo Mpoki. Ndio maana tukizungumza hapo watu wengine watatujaji mambo mengine, mtu mwingine atasema huyu bwana sijui nini, huyu amekengeuka huyu dini yake sijui amefanyaje sijui. Hapana, hamna swala la kwenda kuuana bure. Lakini tukirudi huko huko, ulisha naambia kwamba bwana, hizi silaha kubwa kubwa wanazitengenezea kina nani?
Mm.
Kwa hiyo wanauana bure Mpoki, kwa sababu wanachokigombania. Unajua mambo ya zamani, mfano juzi mlikuwa sijui ni juzi sijui ni lini, kuna mzee mmoja nilikuwa naye tunasikiliza makala yako, anaitwa mzee Suraiti, Mwalimu Suraiti na Mwalimu Adam.
Mm.
Nazungumzia swala la mipaka, nadhani kitu kama hicho, swala la mipaka nadhani ninayo, ila imenitoka kichwani, nitakuja baadaye nirejelee, nije mimi nitakupigia simu nije nikwambie.
Mm. Mm.
Unajua Mpoki, kuna vitu vingine ukiangalia Israeli kama mlivyosema kwamba Israeli sijui sikukuu ya mashoga inafanyikiaga pale ya dunia nzima.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukikaa ukaongea kwamba bwana hawa ni mashoga, ukikaa ukaongea kwamba Israeli imesema ni nchi sijui ya Mungu sijui nini na nini iombewe, ukiongea hapo ukasema hapana, kuna watu watawapigia simu ninyi, ambia nyinyi naharibu dini za watu. Hapana. Unaona, sasa tukirudi pale pale, kuna sio msemo tu, ni maandishi, tena sio ya kwangu tena, mimi sikuandika. Wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii. Kwa hiyo ndo hao hao wenyewe. Unaona, mtu atakupigia simu akwambie Mpoki ulikoenda au Santiago ulikoenda sio pazuri.
Mm.
Huyo sasa tunamuita ana macho, ana macho haoni, ana masikio hasikii. Tufanyeje? Ndio maana nimekwambia huku mimi Mashariki ya Kati sitaki niende sana, niko kwangu huku ambako nimemaliza mwaka mmoja na nakimbilia mwaka wa pili, na nilipo huko huko ndo penyewe, kwa sababu huyu bwana anasimama anasema hapa naenda kuwatetea wananchi wangu. Urusi huyo,
Mhm.
na kweli majimbo kayachukua kweli, wanazidi kupigana 2020 na sasa hawa, huyu mmoja ni dini, huyu mmoja ni sehemu ya kuishi, ni nchi.
Mm. Mm.
Sasa tumsikilize nani na tumfuate nani? Mimi sasa hivi mimi ni msikilizaji tu, wala sio mshereheshaji.
Mm. Mm.
Uwe huku mimi nilikuwa nasikiliza tena, nisikilize sana, sitaki niongee sana. Unaona, mimi niko kwetu huku, niko Urusi.
Wana macho hawaoni, wana masikio lakini hawafanyaje?
Wana masikio hawasikii, wana macho hawaoni.
Wana masikio hawasikii. Ni jambo la msingi sana ndugu yangu Santiago, umezungumza kwa hekima kubwa sana kwamba wana macho hawaoni na wana masikio lakini hawasikii. Mimi nadhani kuna shida mahali fulani, na shida hiyo ni kubwa sana, wala sio ndogo, na itafika tu hatua hawa watu wataendelea kumalizana na kumalizana, lakini Marekani ndo taifa kubwa, ndo anategemewa kwa mambo mengi, lakini isipokuwa ushetani ndo umekuwa mwingi zaidi, na misimamo pia ya watu duniani imekuwa ikisababisha, ikileta sintofahamu mbalimbali.
Ndio, ndio.
Misimamo huwa sio mizuri sana. Na kwa kumalizia tu Santiago, kwamba hata viongozi wetu wengi wanaosababisha majanga duniani, lakini pia na misimamo hii, iwe ni ya kidini, iwe ni ya kisiasa, iwe ni ya kiuchumi, imegharimu maisha ya watu maeneo mengi sana duniani mpaka sasa tunavyoongea mimi na wewe. Sasa kifupi ni kwamba tuwaombee ndugu zetu, tuwaombee amani, tuwaombee amani na Mungu awasaidie, lakini pia awasaidie kwa kuwapa akili ya kwamba waache kuuana na kuua watoto na wanawake au watu wasiokuwa na hatia kwa ujumla wake.
Mpoki, sema tuwaombee amani, Mungu awasaidie, waache kuuana.
Lakini Santiago, mimi ni nani? Dunia ni tambara bovu, na kama dunia ni tambara bovu, basi lazima litoboke tu. Na binadamu katika historia anapenda vita, binadamu anapenda vurugu. Kwa hiyo tangu dunia binadamu waanze kujitambua na kupata akili, kwa sababu binadamu kwa asili ni binafsi. Ndio maana mambo kama haya lazima uyaone yatokee, kwa sababu binadamu kwa asili ni binafsi. Kwa hiyo itatoka hilo la mashariki la Urusi, itakuja hili, itakuja hili, itakuja hili, kwa sababu binadamu kwa asili ni binafsi, na tayari kuna watu ambao wamejipanga, wanataka watu wengine wawe chini yao, yani wanataka waabudiwe, kwa sababu binadamu anapenda ukuu, kwamba yeye awe juu kuliko watu wengine. Ndio mwisho wa siku basi inafikia hapa tulipofika, ndugu yangu Santiago. Basi
Mpoki, tumalize, nataka nikuulize, nikwambie kitu. Hapo ulipo ulishawahi kukutana na vita ya dini?
dini kwa hivyo ni vita vya dini kuvishu vya maneno au
Hapo acha kushuhudia maneno, kushuhudia otherwise mapanga na ngumi.
kushuhudia kuangalia watu wanakatana mapanga na ngumi, kwa kweli sijawahi kushuhudia.
Yaani hapo hujawahi.
Sijawahi kushuhudia.
Sasa muombe Mungu na usije ukashuhudia na ukaona tena ya laani hayo.
Ni vibaya sana. Ni vibaya sana.
Ni vibaya kwa sababu mtauana. Sisi, mimi ni Muislamu, dini yangu mimi naamini katika misingi ya dini naiamini. Aha. Na kuna Mkristo na yeye anaamini kwenye misingi yake.
Ya Kristo.